Imefanyika leo, lakini kumbuka jana wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza na timu ya Azam FC katika dimba la Chamazi kwa mara ya kwanza walitoka suluhu, yani ya bila kufungana. Lakini tukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ni kwamba timu ya Mtibwa Sugar ndio inaongoza ikiwa na alama 6, Simba ikifuatiwa ikiwa ya pili ikiwa na alama 4. Timu ambazo zimefungana alama 4 kuna Simba, Prisons, Lipuli, Yanga na Azam. Wakati Azam ikiwa nafasi hiyo, lakini pia kuna timu ambazo zimefungana alama 3-3, kuna Singida, kuna Mbao, kuna Mwadui FC, kuna Mbeya City ambayo leo hii na yenyewe imeweza kupoteza katika mchezo huu. Timu ambayo inashikilia mkia ni timu ya Njombe Mji ambayo imepoteza michezo yake yote miwili. Chama cha soka mkoa wa kisoka Kinondoni Kifa kimeitisha mkutano wa dharura kujadili mustakabali wa umiliki wa uwanja Kifa uliopo Mburahati jijini Dar es Salaam baada ya manispaa mpya Ubungo kuweka tangazo la kuzuia matumizi ya uwanja huo. Mwandishi wetu Mario Cheto Njedengwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Wanachama wa chama cha soka mkoa wa Kinondoni wamekutana katika uwanja wa Kifa ambayo ndiyo makao makuu ya chama hicho, wakiwa na ajenda moja tu ya kujadili mustakabali wa umiliki wa uwanja huo. Mgeni rasmi katika mkutano huo, mwenyekiti wa zamani wa chama hicho na mbunge wa zamani wa Kinondoni Idi Azan anabainisha chanzo cha kupatikana kwa uwanja huo, kauli inayoungwa mkono na mwenyekiti wa chama hicho.
Uwanja haukuzuka wala uwanja hatukuuvamia, ni viwanja ambavyo vilitolewa wakati huo na halmashauri ya jiji kwa ajili ya chama cha mpira cha Kinondoni na chama cha mpira cha Temeke.
Ikabidi tuwafuate au wanaozungumza kwamba wana document.